Atuambie ameomba nani akamnyima.
Stress zingine.
Umeiona hisabati ya TZ bana? Gawa, ingiza,
Isabati gawa.
Yeah, that means they have more words in their language.
zidisha, zungusha. Najipodoa katika poda yangu.
Kwani wewe ni dem?
Oh, okay.
Ah, what you do?
Okay, we are listening. Mark.
Goi.
They expected you to leave a mark. Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni gani.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Do this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, wetness, cleanliness.
Moja iende.
Niaje, niaje, niaje ma foreign, niaje wakuu na ma foreigners. Karibu kwenye episode 51.
5-1.
Tunashukuru kwa subscription, tunashukuru kwa comments, tunashukuru kwa likes, tunashukuru kwa kila kitu.
Mapenzi.
Haya, this is another episode.
Tunawapenda wote.
Mi hapo hivi naitwa Josh aka Mhesh.
Na mimi kwa episode 51 Mugwanja aka Uncle 7.
Boom. Saba.
The one, the only Cheche 25 Flow.
The Catalyst.
Mr.
Mr.
Chill
Lover
Na mimi
Vibes.
Lover.
wanajua Marko aka Kiing Marko.
Mr. Kiing Marko. Mr. Chill Vibes.
Mr. Lover Lover.
And you know who you're with, Ma-Foreign.
My foreign.
Kabisa, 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 kabisa.
Yes.
I say, and this is Ma-Foreign Podcast.
Question for you guys.
Sisi ndio hao, 51. A little bit over 50.
Not just to see, to Ma-Foreign, lakini what is kind of like a drink that you think is a little high end for you? Like, well, not high end, but like your favorite.
Favorite drink? Those are two different questions.
Yes.
Okay, favorite, like what?
Favorite drink.
Alcoholic, maji.
In terms of
Bar. It's at a bar.
Kuna maji. Oh, okay.
At the bar.
Ba.
like if I want a blue motherfucker, ama na prefer like
Unataka kukufa. Hiyo shit yuko ingine deadly msee.
kitambo nakumbuka club tukichukua ma Long Island, hiyo ndo ilikuwa like the go to thing.
Unajua kwa nini?
Mhesh
Tulikuwa tunajaribu kubuy drink moja ndo tulewe haraka.
leo kusema konyagi na ndimu.
Hey.
No, no, no.
No.
Napenda slippery nipple.
No, hiyo swali hiyo ni gani hiyo?
Hey.
What?
Ndio hii ako nayo kwa shati hapo. Ndio hiyo. Slippery nipple.
But then amevaa slippery nipple.
Slippery nipple. But
Hiyo ndio title kwanza ya episode.
Hiyo ndio gani? Oh yeah, easily.
Wewe.
mi nikipigwa shots mbili za JD whiskey niko sawa.
Uko sawa? So je, hiyo ni like cocktail umejitengenezea. Mimi yangu nikapatiwa ka intangwa ile intangwa smoky something. Hiyo si Manhattan. Hii drink inaitangwa nini? No, ngoja. Hebu ngoja kwanza itakuja hiyo
Smoky
Labda ni
jina.
whiskey?
yenye mi huendea.
Ni whiskey pia. Yeah, ni usually tukienda out the same drink.
Juu mi huendea old fashioned.
Bas old fashioned, yeah, hiyo.
Always. Old fashioned does it.
Old fashioned iko sawa tu.
Mm.
Lakini heaviness on the old.
Yeah.
Yeah, ndio ikuwe fashion vizuri.
Ah, okay. Oh, okay.
Na wewe?
Na ikuwe ni single malt.
Oh, non-alcoholic drinks.
Non-alcoholic.
Margarita.
Margarita tu.
Margarita now
Siwezi kuwa margarita ene.
I mean, mocktails.
it's too much. Mocktails, yes.
Ah, umeamua upendi pombe at all.
Yeah. Si ndo tunaenda mito, tunaorder drink inakaa iko na pombe lakini haina.
Lakini si ndio. Ah, ni zile malemonade, zile tamu tamu.
Specialized SDA.
Spiked lemonade.
Sida.
But si mnajua mbona hizo manini single malt ziko expensive kuliko hizi whisky zingine?
Sijui kudistiliwa ama
Yeah, na plus unajua kani single malt ni kumaanisha wanatoa from the same
Aged.
cask ama ile ni bigi.
nini, same sample ndio hiyo peke yake.
Yeah.
Hizi zingine ziko blended, unapata ni whisky za different places, nini tofauti.
Yeah.
Kama tuseme mti ya maembe, umechukua maembe ya miti tofauti tofauti, but single ni hii mti moja, so unapata the purest.
Yeah. Unafuata DNA tu in one line technically.
Oh yeah.
Lakini hizo vitu nazo ziko as expensive. Like the liquor industry is making quite, wanatengeneza pesa.
Hey, hawa sasa ukafunga mse. Una imagine there's an industry based on watu kulewa.
Si ndio?
Yeah.
It's a very sweet industry.
Na kulewa si ati inasaidia watu, but it's an industry based.
It does, it suppresses your nini.
Bongo, kuna watu wangezaliwa bila pombe, wewe acha.
Si ndio? No, nasema but ime increase, lakini kuna venye si ati nasema muende mpige pombe, but pombe husaidia in times of kama unataka tu kurelax tu.
By the way, pombe ime increase population.
Like na pia kama unataka tu kupiga sherehe. Ina depend, inakutano na ama ina, yeah, celebrating the movements.
Yeah. Celebratory, yeah.
Kama
Tafadhali.
Sasa unataka kucelebrate kama ujielewi,
Yesu mwenyewe alipiga.
For me
kama umezima.
No. Si hivyo, tuseme hivyo. Mimi nasema tu like pombe, its purpose in life was to just either make you You're celebrating a moment. Na maana Yesu alija nini maji into wine.
Oh, inasaidia kuongeza furaha.
Furaha tu. Like pia inakuwa si ni depressant kidogo.
Ndio sasa mi na feel like pombe si fiti 100%.
Si fiti.
Mi kama ujai kunywa pombe,
It depends on the quantity.
Avoid it.
Avoid it, by the way.
I just avoid it, cause that thing, addiction yake msee ni different though.
Yeah, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya,
If you
But then
ni mbaya.
really, cause trust me, ukiingia, wase wakiingia, they never know like how much deep
unajua
Limit.
umeingia up to. Like
Yeah.
Yeah, wanaendanga tu, wanaanzanga tu zile ile
msee anaanzanga tu kidogo tu. If the best thing you can do is just achana nayo kabisa.
Yeah.
wanaanzanga tu zile wanaenda kwa bar wanasema tu, "Hiyo ni nini hiyo? Hii ni Jack Daniels, nipe shot moja hiyo."
Nipatie shot mbili.
Yeah, and then down the line unasema, "Mimi my favorite drink, the Jack Daniels, hiyo niko sawa."
But sa
Huyu jamaa kwani shots anatupa.
unapatanga kuna ma functioning.
Shots fired.
Anasema pra.
Yeah. Pa, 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 back to the center. Sawa, ni sawa tu. But either way, msee alisema anapiga nini hizo za hey, sawa,
Huyu jamaa anakuliwa Mr. Ene. Non alcoholic. Ene. Zile ma lemonade.
Oh, yeah.
Asiogope,
But sa unapatanga
easy easy.
Beyonce wetu wako sawa tu.
kuna ama functioning alcoholics wenye msee akiingia, hata akiingia job lazima akuwe ako zone fulani, ashapiga shots
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
mbili tatu.
Like, but you can, yeah,
Hiyo ni addiction ama hiyo ni
Hiyo to me ina depend juu kuna ile promise lazima ujimekie as a individual, ujiite mkutano.
functioning alcoholic.
Mi nilisemanga nikiamka hivi nipige shot, hakuna mboka napiga. Yes, hiyo ninajuanga tu automatic. Vacation hiyo tuko sawa. Tumeenda vacation fulani hapa, tumeamkia shot 6 am. Vacation nayo kwa different.
Oh yeah.
By the way, ikifika time unaweza piga mboka na bado kwa maji, ogopa, ogopa,
MC. Yeah. Da, sasa hapo ndo shida iko.
Acha nayo.
Ogopa, yeah.
ogopa, ogopa, ogopa,
Wacha.
Nakwambia you have to make yourself a promise.
'cause you never know. Like unajua unaonanga kila kitu ni normal, so you
You can slip, yeah.
Yeah.
just put it like inakuwa part of your, you don't know. Sasa hapo ile time sasa utahata hiyo pombe, hakuna mboka utapiga msee.
Yeah. Yeah.
That is it.
Msee, unajua when I was younger nilikuwa nimejipromise nikizeeka, nikiwa na kwangu nimesettle, nitakuwa nikitokea mboka na seti shot moja kwa glasi ya whisky, napiga, natulia.
Utaingia level ingine different. Yeah.
Msee, silikuja kujaribu hiyo kitu.
Wapi?
Ah, hiyo chupa sidhani ilimaliza siku 2.
Wapi?
Ah, nikasema hapana, hii hapana.
Ulijipata unapiga shot mbili, unaanza kutwerk.
Nilipata hii shot moja
Demand ni nyingi.
inapimwa na hii glass yenyewe ya whisky. We.
But the thing is, like, obviously, yeah.
Hiyo before umwage hiyo glass hivi unafikiria tu hizo results zake. Unaona, hii hapana.
Yeah. I think ni vile like movies zimetushow hiyo shit. Like maprezo, ma CEO, as in, you want to come to
Manze, ni uongo.
Actually,
the meeting? Do you want to drink? Unapata kwa meeting ya hiyo room,
Kwa ofisi.
thinking of it, the reason why late nowadays like drinking imekuwa more hadi like unajua imekata across sasa both genders.
kuna bar msee.
Like madem kwanza wanapiga drinks keroro ni kama sisi, wanatingika like kama sisi, even
Yeah. Wanakata msee.
Oh yeah.
Hata wengine more.
more than sisi, 'cause before ilikuanga like traditional ilikuwa ni kitu ya wanaume, like drink na it was social drinking, like ile jioni wanapatana wanapiga traditional brew and stuff.
Yeah.
Ilikuwa kitu ya maana.
Busa.
It's something like ilikuwa na respect na heshima yake msi uki Manze sahii bana kila mtu now
Ilikuwa na purpose.
Shoros.
the fact that nimerealize ma movies ndio zime
Shots, shots.
Influence.
influence much of it. Like msi anakuwa na ka stress kidogo,
Short.
Oh yeah.
let's do this, let's try this,
Reset.
But there's the thing is, kuna,
like reset. At some point maybe na wako wase wengine, I don't know, but much of it, whatever we tunaona kwa movies and stuff, and people just try to do.
yeah. Sasa tumefika at a point where people became greedy, like the sellers of the alcohol. Kama ni Kiambu, kuna more bars than something. Ama ni wapi?
Nilisikianga hii ilikuanga hapo hivyo purposely.
Ni wapi huko?
Actually Mount Kenya mzima, Mount Kenya mzima, I feel like
Si ni ye Mount Kenya region. Wenye watu wanalewa ovyo ovyo.
Oh yeah, kuna hiyo siasa imekuanga ikipigwa.
cheap liquor iliachiliwa pale time ya Moi so that
Cheap liquor ni mbaya msee.
Wow.
Oh yeah.
Control hizo, yeah.
just political stuff. Wasee hakuna kunini unasikia wazee hawafanyi kazi ya nyumbani sababu too much cheap liquor.
Oh yeah, alafu
Unajua waliletewa not the traditional brew, but sasa wameletewa hizi zenye ziko
Yeah.
spiked.
Kumi kumi.
hizi za kumi kumi nini and stuff.
Oh yeah.
Buda, mainjini haziwashi kabisa
No, haziwashi.
Msee, unakumbuka
kabisa kabisa. So population ina declare ni kama inaitwa Japan.
oh yeah. Manze, Japan by the way.
No, Japan ni venye hawapendi kukulana sahi.
Sasa yao kitu kata inji ni
Oh yeah.
Yeah.
teimse and purposely mnauziwa
Oh yeah.
Japan yao ni venye ni different.
cheap liquor in that area kukatiwa population future, like mnaangalia in the
That's crazy.
Oh yeah. Msee, si unakumbuka hata kuna time Kirinyaga watu wali
Yeah, it's crazy.
Oh, that is deep.
hizo illicit brews, watu wamepoteza macho.
Yeah bro,
Msee, zimeshikwa zimepelekwa kwa makarao kibao.
Wanakufa.
The next day zilirudi kwa joint.
Yeah.
Watu wakaendelea kuuziwa. Unashangaa like msee kwani
It's crazy out here.
Ulisikia na pombe ilikuwa inaitwa Yokozuna?
Yokozuna sijasikia. Mimi nimesikia tu kumi kumi.
Crazy. Yokozuna ilipiganga wasee
zile Mamasai
Ratchet. Niko no, ama
vipofu, watu
zile wanasema zile
ratchet.
almost 40 people walikuwa
za masachet.
Yeah.
vipofu in one set na wengine wakakufa.
Oh.
Mount Kenya tu bado, but
Yeah.
Manze.
ukisikia
Lot.
Kwani mbona watu wanalewa Mount Kenya, Mount Kenya?
cause cheap liquor, cheap, unajua acha kwambie cheap liquor inakuwa Kenya ni hizi pombe za 10 10, 15, 10 bob, but ni vitu ziko processed through chemicals and stuff, you understand?
No, sijuu cheap liquor is everywhere, msee. Yeah.
Unapiga tu nusu ya hata ya 10 bob au ya 5 bob msee, una propel aviator,
Bado unajua ni spirits.
Ni literally spirit.
unapanda, you understand?
Yeah, ni maspiro.
Mark bado hatuja kuexplainia
Spirits.
Hawezi
Aviator.
So
shikwa. Take off.
take off aviator msee, hata ukifika nyumbani huwezi land kwa wife, so
Yeah.
Buda
inabidi tu bado
Kazi nzuri.
unazima.
by the time una land ni kuzima maybe.
Yeah. Hakuna kumwaga.
So the ladies in that part walikuwa wanasema hawa wanaume ndio maana walianza kukata nao transformer.
Wana complain. Kwanza ukiweza wasikia kwa Kameme wakicomplain na Kikuyu.
You umesikia transformer zilikuwa zinakatwa sasa Nyeri, wanawake wa Nyeri.
Oh yeah. Huko Nyeri.
The reason walikuwa wanakata transformer is because they don't function.
Wamechoka.
Hakuna haja.
Hazina purpose.
Jamaa unakuja umepiga cheap liquor mjui nini, unakuja food mtaani. Unakatwa transformer, unaambiwa wewe hii hata isaidii kwa sasa.
Sure. Machine gun inashomolewa.
Niliona ka ile video ya yule mama niliwatumia, atuambie ni nani ashawahi omba akamnyima.
Yeah, it was crazy.
Anataka kukura kura vijana wetu wadogo. Atuambie ameomba nani akamnyima.
By the way, Kenya politics stay crazy.
Mama alikuwa amenimaliza.
Atuambie.
Hatuibi.
Buda, jana nimewatch video ya Eyewitness Kenya, but alikuwa kipofu. Msee ako hapo ameexplain.
Sasa ni eyewitness aje?
What do you mean?
Wait, what do you mean eyewitness?
Alisema
Hadi statement yenyewe.
Yeah, eyewitness ni kipofu.
ye mwenyewe alisema lazima angekuwa hapo ndo apeane statement ya ile mambo ambayo imehappen.
As an eyewitness.
Msee alikuwa nimeisha.
Yeah, I think yeah, ilikuwa wapi?
Alisema niliona.
Alafu vile alikuwa na explain msee hata maneno haitoki.
Kweli,
Alikuwa amenimaliza zi.
Eyewitness.
Alinikumbusha zile za Desagu.
Eyewitness na ni kipofu, that's crazy.
But the other time tulikuwa tubonge story ya, I think ile episode ingine ilikuwa imepita cause hiyo kitu ili happen some time back cause ile time nani Kasongo alirushwa kiatu msee.
Oh, by the way, hamkuongea nini last time?
I think ilikuwa hatukuongea last time msee, but now
Apparently ilikuwa joke, ilikuwa inaendelea kwa crowd, alafu kuna mtu alipiga.
No, from the thing is kuna mtu alikuwa na simu ana record na alikuwa amekelea sijui kwa kiatu or something like that. Msee akaigonga.
No, jamaa mwingine alikuwa ameinua kiatu, alikuwa na block jamaa. So jamaa akagonga kiatu ikaenda ikapata Kasongo.
Oh, akaigonga ikaenda ikagonga Kasongo.
Now do you want to say like hiyo kitu iko on purpose ama ni
Mi
Hiyo
msee?
nasikia from the back of it, nasikia hiyo kitu ilikuwa on purpose, low
ni fate. Hii ni fate.
Yeah.
Hii
Oh shit.
Mtu angetaka kupima msho angepima uso.
ni fate. Hiyo ni fate.
But that guy waendelee kuinject, me na feel like
Maybe ni accident, lakini
Now I inject
wazidi wainject
ili connect.
kabisa.
kabisa.
Alafu niliona watu kwa mtandao wakisema eti alirushiwa Charlene.
Eh?
Ah.
Ah, that's crazy. Tutakujiwa huku msee, usitandaze address.
Buda, ni mtandao sio mimi. Wewe.
Dude, mi sitaki tukujiwe huku. I don't want them to come over here.
Hata sisi tuko mtandao, hawezi.
No, watatupata. Hao watu utakutana na Subaru hapa nje na si Forester.
Tuko na protection. Tuko na protection.
I know.
Msee, it will be running after you.
Mama kwa forest ndo utajipata.
Noma, noma. But anyway, still the message is clear.
Ndani ya Subaru. Yeah.
Hiyo kiatu ulirushiwa si haikuwa ni ya ku by mistake ama wewe jua it was on purpose.
Yeah.
Bubbles.
Ama hata kama it was, hata kama ilikuwa accidental, he had a destination.
It was there.
He had to meet its purpose.
Yeah. But nani pia
Yeah, end goal.
Recipient.
by then nani pia ile irushiwanga kiatu US president ilikuwa Bush?
Bush. Ilikuwa Bush. Na guess what?
Yeah.
Huyo msee mlamrushia siku hizi nasikia ni politician.
Hey.
Yeah, it's crazy.
Basi propel hiyo career yake mbio sana.
Pia baba amekulanga manyaunyo.
Ah, ule mzee.
Baba na yeye amepitia more than kiatu
Baba amepitia kwa mikono
Ah, de
msee.
ya
ingine alikuwa na bonga zi wapi Mombasa.
Yeah.
Alafu hiyo the whole hiyo platform hapo mbele ikashuka na yeye.
no, hiyo ni wakati akiongea mambo ya kupeleka watu Canaan. Platform ilishuka na yeye.
Ah,
What?
alafu ingine alikuwa zile matanga, alafu sasa akamwekelea viboko.
Matanga.
Oh yeah, kuna oh yeah.
Msee ametulia na bonga tu hivi, unasikia kiboko kutoka nyuma. Unajua ni kama mwenda.
Kwani ananga security?
No. You know someone can be, I think walikuwa ni kama mwenda wazimu, I don't know.
By the time they react.
But unajua it's so easy kuattack msee hapo hivyo.
Eh.
No ni
Cause Buda
It's not as you think.
Buda, mzee kwa hapa anatembea na kijiti aamue kuwekelea Ruto hapo
security ya Kenya
I feel like
akisalimia
venye
Ruto, ngoja
watu.
mapolitician hujifanya wanakaribia
ngoja.
Tofauti na
wananchi.
Ruto of all people nadhani anaweza kuja apigwe nyaunyo before mtu na nyaunyo afike hapo.
No, sahi cause kona woga, he knows people waona ni
in the right conditions, bro.
Yeah. I feel like it's hard kidogo.
and I feel wala sio anasalimianga ni wasanii already wako organized like
Oh yeah.
Wanashajuana.
yeah, so Ule
Washapangwa. Wewe.
Ngoja. The thing is that ino maana kuambia it's hard for watu wamfikie.
jamaa sasa mtu kaa baba is so easy for him kumtarget na nobody expects like baba mse amnyoroshe though, like
Yes, baba I get small.
Of course.
Kwanza na uzee tu pia.
physically and stuff. Yeah, so
Watu anafikiria anapendwa na kila mtu.
no, the thing is, by the Kenya, let me tell you, baba is one person mwenyewe uju mpende uju mkasirikie, that guy has anakupatia na mixed, yani it gives you mixed feelings.
Tapendwi. Si nika traitor pia sometimes.
By the way, wacha nikwambie, huyu ndio msee mmoja, that is a politician who knows how to,
Play with people's emotions.
Play with the crowd.
yeah, he knows. Huyu jamaa, that guy still like anaweza kuudhi, but once hata ukisikiza speech yake one more time, that guy can make you usikie like
Or stay a mystery, right?
Ni kama unataka
baba is still baba, you
Mi naye bila
kumvotia.
understand? But si kumvotia, but cheki, not necessary kumvotia.
kudanganya, probably kama nimesikiza baba maybe twice.
What do you mean twice? Like in your life?
Wallahi mi sijai keti ati nisikize speech yake hivyo anapeana speech full.
Mi sijasikia none of them any full speech.
Mi naonanga tu clips, naonanga tu clips.
Hata mimi ni wote nimeona tu clips.
Sijawahi sikiza baba akiongea.
Hakuna mtu nishai kiti nikasikiza speech yote.
Oh yeah.
Hii ilikuwa hii ni ya news time.
That one I'll promise you.
News o'clock, 7 p.m.
Oh yeah.
Ay, ay, ay. Mi ni ma speeches tu.
Habari za jioni.
Yeah, tafakari ya yajayo.
Tukizingatia mambo ya siasa upande wa Nyeri, rais alitembea akakula kiatu.
Unaona? Inakuwa tu clips tu. Clips, clips, clips.
Rigathi Gachagua, naibu wa rais.
Aipuka mgombea nini? Mgombea urais upande wa chama cha Gachagua. Sasa kuna chama gani kwanza?
Si amefungua yake ama form.
Ama hajafungua yake? Najua Martha ako na yake.
Mother ndo anajua, yeah, mother ako naye.
Alafu kuna mwanaseneta Karen Nyamu apokea fimbo na
Anapokea nini? That's crazy.
Apokea fimbo kutoka kwa mwanamuziki. Hawasemi mwanamuziki ni nani, wamekuacha tu juu wanajua unajua.
Juu huyo mwanamuziki ako na do.
Samidoh.
Eti naibu sekretari wa rais asemekana kwamba ni mjamzito in mysterious manners.
Eh? Naibu.
Yule mama alikuwa anaitwa nani by the way? Mwenye watu walikuwa nasema ako na udumbo ya
Mwenye alikuja kuzalia
Oba?
William.
ni nani?
No, si, kuna politician
Anaitwa nani yule mother? Yule mother fulani walikuwa nasema ako na udumbo ya Kasongo.
Wa Ruto? Eh? Ya Kasongo kweli?
Na walikuwa nasema Kasongo alikuwa na msomea katiba, alikuwa anasoma katiba huko.
Oh, nani?
sahii anafanya nini uma?
Alikuwa amepewa kwanza ka position I think or something.
It's not
Watu wakasema huyu ni juu
Miss who?
Juu ulikuwa unakagua.
His Excellency amesoma katiba zote.
Lisemwalo lipo
Watu wakasema anasoma the wrong constitution.
Si alikuwa anauzia watu gym Ati kama alipo alifanya nini?
na kama alipo lasija lasija.
La sija.
Lasija ni lahaja
Ah, tafadhali mi
Nimesikia siku hizi
aina gani?
si, I don't know kama ina
No,
No.
happen.
nasema but then kuna topic kama hii nimepitia leo.
Sisi hii, this is not us saying, hizi ni sisi kuona.
No, si hivyo, nasema tu kuna topic fulani, just as a random topic. Like ukiambia like Wakenya wa siku hizi wajaribu kuongea Kiswahili sanifu, it's very difficult for them.
Hawana lafudhi.
Hey, hawana.
Crazy.
How ati get ready with me in proper Kiswahili nimeona hiyo.
Hawakimanyi Kiswahili kabisa, hawakimanyi, hawakitambui.
I think niliona Kiss or something. Walikuwa wanacheza like get ready with me but in proper Swahili. Kama wenye mdemu wa Coast anaweza kunini, anaweza kukatia na Kiswahili or something like that.
Wanadamka damdam. Ah, mwanangu.
Hebu tufanye hiyo. Get ready with me.
Kiswahili anzia basi.
Jitayarishe nami.
We amka, nitapiga mswaki. Huyu ataoga.
No, kwani anaamka oh yeah, I guess you can do that in that order.
We upake mafuta na usipake haga.
Mi nitaoga, nitanawa.
Nimecheki kitu umefanya.
Si upige story anzia.
Anza.
Oh, jitayarishe nami.
Yeah. Huwa anapiga mswaki, mi naingia bafu.
Jitayarishe.
Oh, unasema hiyo stuff yote hiyo ya grooming whatever.
Yeah, just do it in yeah, tutajaribu kuipiga na Kiswahili sanifu.
We amka. Tunakwambia we amka tu.
Ona Kiswahili sanifu. Hey, yo, hapo tumeuma nje bro.
Siamke tu alfajiri, ni sawa.
Jaribu tu. Ni kama insha technically. Intro, conclusion, at intro, intro.
Nilisikia sauti ya jogoo nje ya dirisha.
Vile unaweza ongea kama ni content unatengeneza like
Yeah, unaongesha mtu.
Kiswahili sanifu mimi
karibisha
Yeah, Kiswahili
sina.
watu.
sanifu tu.
Sanifu sina.
Jaribu basi.
Ah basi. Ah basi nam basi fresh barida kabisa karibu.
Oh, Mr. Simple bro.
Buda, salamu za asubuhi zinakuanga gani?
Ruka. Hamjambo. Gani ingine?
Hamjambo watazamaji, leo nitajitayarisha na nyie.
Hamjambo. Nini ingine? Ehe.
Nipo hapa.
Naanza kwa kuchagua mavazi ambayo nitayavaa leo na kuyapiga pasi.
Ehe. Ehe.
Naelekea bafuni kupiga mswaki. Haya, endeleza.
No, nachukua hayo nguo nayatandaza kwenye kitanda.
Hayo nguo.
Si ndio hayo, si ni hizo?
Unachukua hayo nguo.
Hayo. Ama ni hayo ama ni hizo?
Nachukua hayo mavazi.
Hayo
Haya mavazi, hayo nguo, si unaona?
Hayo mavazi.
Kiswahili ni ngumu si? Hayo mavazi nayatandaza kwenye kitanda.
Yeah.
Naingia kwenye bafu, alafu nachotea.
Sema naingia bafuni.
Ah, si naingia kwenye.
Huwezi sema naingia kwenye bafu. Naingia bafuni.
Hiyo ni I'm entering. Naingia bafuni. Najimwagilia maji ya baridi ka barafu.
Baridi shadidi.
Endelea. Baridi shadidi. Nikimaliza nikanua ama ni kausha, si kanua.
Kausha.
Nikanua.
Si nikanua.
Eh, nikanua.
Ama kanua ni nguo.
Nikanua.
Kanua si kukanua sentensi.
Nikanua, nikanua. Nikanua.
Kanua, no, kanua pia. I think so.
Nikanua.
Kanua pia.
I think ni kanua, najikanua.
Kunakuwa na visawa.
Nikanua.
Yeah, najikanua.
Hizo ni visawa.
Okay.
Ngoja.
I think so.
Aya,
Ya
Viko na
tumalizie.
nikanua.
majina ambayo ni kama iko na maana mbili tatu.
Okay.
Yeah.
Visawa. Sema
Visawa.
Okay, maliza. Ujipake mafuta.
Malizia basi, nishajikanua wewe basi jipodoe.
Na usijibake.
Natafuta kioo.
Kio.
Najipodoa katika poda yangu.
Ehe.
Kwani wewe ni dem?
Oh, okay.
Ah, wewe ni
Okay, we are listening. We are listening. We are listening.
Tunajipodoa.
Oh. Nilikuwa mwanaume.
Yo.
Haya basi
Mbona umechukua karakta ya
Yo,
go.
dem?
yo, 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 yo.
Iza.
Mbona umechukua karakta ya dem?
Cause like
No, tuambie cause.
kioo ni demo anaendanga pale msee.
Yeah.
Come on.
But mbona umechukua karakta ya dem?
Hao sio ulisema Vaseline.
Aya, si ushajipaka mafuta sasa next ni kuona
Hakuna mtu anapaka Vaseline hivi.
No,
kioo.
Anajipodoa.
tumekwambia ujipake mafuta. Wow.
Mimi mwanaume sijapakangi mafuta bana.
Kwa
But unapaka
Oh,
uso.
makeup.
unajipodoa.
Mimi sijapaka mafuta bana.
Unajipodoa.
Sasa siongee bana, kwani ujipodoi?
Unajipodoa.
Lakini wewe ushajipaka mafuta, mimi kadhani mwanamke.
Hapana, mi basi mi nikatoka bafu nikajikanua.
Akajikausha, sasa alikuwa anangoja ujipake mafuta.
Kanua, kausha. Na ngoja basi ujipake mafuta.
Oh,
Ukajikamua bro.
Najikamua, mimi
Ushajigeuza kuwa
aya.
sikamui.
mwanamke.
Mimi kama mwanaume sijipaki mafuta. Mimi natembea kwenda sebuleni
Ehe, ukiwa uchi
Ehe.
nikiwa uchi
wa
Ehe.
hivyo, mwili chupri chupri.
mnyama.
Unapata staftahi pale, mna nini kwenye sahani?
Ehe.
Nikiwa nimefunga toweli.
Tu
Oh.
Toweli peke yake.
ehe, wali wa mnazi.
Utaki kupata umejila kama staftahi ukitafuta sausage. Aya, chakula cha asubuhi ni staftahi, unakula nini asubuhi?
Natafuta
Chai ya nini?
natafuta sinia.
Sinia, ehe. Sinia kubwa
Eh.
Sinia kubwa.
Na sinia yako si ya
kama Nairobi.
Nachukua kipande cha mkate.
Kipande cha mkate.
Ehe.
Nachukua siagi.
Yes.
Naipapariza paparira.
Papara papara.
Papariza. Ah, kuspread ni kupapariza.
Unaipapariza papariza. Eh? Unapiga pa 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 riza.
Eh? Hiyo ndio kuspread.
Hiyo ndio kuspread.
Yeah.
Aya ndugu yangu, malizia story.
Kwani ni miguu?
Imeisha, imeisha.
Endelea, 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 endelea.
Ah, imeisha,
Maliza.
Maliza, malizia,
Buda,
imeisha.
malizia.
hii ni content. Assume unaamka na watu asubuhi.
Yeah. Ah, zi, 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 zi,
Unaamka tu na watu.
Like,
zi, zi,
Get ready.
guys, get ready with me.
zi.
So I woke up in the morning at 5
Get ready with me, guys.
Eh, zi, manyoa sio amekula
a.m.
Na unaipapariza.
fiti hapo. Mitaangusha
By
Okay, basi wacha basi
nikiendelea.
then, tunafaa kupiga episode moja ya Kiswahili siku moja.
mimi wacha basi mie niendelee.
Kwani tunaongea nini Kiswahili?
Ninapomaliza kuipapariza, ninaweka mkate iliyobaki kwenye pochi ndio niende nayo nikapige ile kazi na wanatanga nini?
No sheng.
Lakini kabla hilo lazima umege. Lazima umege mkate kidogo kwanza.
Si nisha mega na nikamenya.
Upe. Ukamenya, ukameza.
Eh, let's go.
Ehe. Ukaingia kwenye udumbo.
I hope ulikunya before
Nilikuwa nishakunywa.
Lakini sasa mnajua kwa ambao tunataka staftahi ya kizungu lazima tuongeze mayai, tuongeze maharage
Ehe.
English breakfast.
pale. Ndio hiyo sasa.
Marage.
Kula
Aya basi.
Sisi basi ni watu wa
stafsai ya kizungu.
Chai, staftahi ya kizungu ndio hiyo.
Ni ya kizungu, ni ya uzunguni.
kizungu ting.
Sina uzunguni.
Eh? Nini ya uzunguni?
Ni staftahi ya kizungu.
Ama kahawa.
Yeah, I guess English breakfast.
Ni kizungu ama uzunguni?
Ya kizungu, English breakfast.
Kizungu. Kizunguni.
Is it English? It's English breakfast, right?
Yeah.
It's not breakfast in English.
Ah, no.
So ni
English breakfast.
English breakfast.
uzunguni.
So unataka kusema kizungu staftahi?
No. Hii iko sawa, lakini ni uzunguni.
English breakfast.
So kizunguni pekee.
Yes, kizunguni ni mahali, it's English.
Nitajuaje okay, ukisema unataka kizunguni nitajuaje unataka nini?
Refer to the place. Staftahi ya uzunguni.
Staftani uzunguni. That means like uko ndani ya wazungu. Kwenye wazungu wako.
Sisi staftahi ya uzunguni. Hakuna.
Kizungu ni English.
Uzunguni. Yeah. Ki.
Staftahi ya.
Yes, no, kizungu ni language. Uzunguni ni BS.
Si ndio sema yeah.
Kizungu, so kizungu ni language.
Yes.
Wazungu ni the people.
Yes. You're referring to English breakfast, not the language, the place.
Yes, the way you're saying it, you're saying like English breakfast, the place.
Ama Uingereza, staftahi. Oh, msee, staftahi ya Uingereza.
Eh, hiyo sasa.
Lakini unasema kizunguni.
Yeah. Oh, hiyo si point.
No, Uingereza ni
Sasa una
Uzunguni ama
Uingereza.
huyu point si hiyo.
No, nilikuwa na venye ulikuwa unaisema niko like I get.
Hata uzunguni iko sawa, ni place, ina refer to the place.
Si ndio?
Yeah, but Uingereza ndo correct.
Uzunguni ni like, yeah, there we go.
Yeah.
Ah, Uingereza.
Alafu chamcha mnakula nini?
Chamcha ndio nini hiyo?
Lunch.
lunch.
Chakula cha mchana.
Ah, hii ni lunch. Nakula ka sandwich.
Lunch.
Chamcha
Sandwich.
Eh, mi insha nilikuwa naona giza, bro.
mnakula kunde.
Hata mimi insha nilikuwa naona giza msi.
Kunde, sima,
Unakula
Composition.
uandiki ugali.
sima?
Uandiki ugali ni sima.
Unakula sima kwa umesema inaitwa ni chamcha?
Composition na insha paper.
Chamcha.
Chamcha ni lunch.
Ama pia chajio unaweza kula sima.
Afu chajio. Dinner.
Cha jioni unaweza kula si inaitwa nini ugali?
Alafu mna
Sima. Sima na nini, na mayai ama unakula sima na maharage?
Oh yeah. Oh yeah.
Sima na kabeji.
Oh yeah.
Si kabeji ni kabeji.
Kabichi.
Ni kabichi. Ehe.
Kweli.
Bado mnakumbuka pia zile masalamu, shikamoo mama, marahaba.
Unajua ilikuwa ina depend on the day of the time of the day.
Oh yeah, za usiku ni zile kina masalheri,
Eh, hizo zilikuwa ngumu
Hiyo story.
sabalheri, sijui
msee.
But hizo vitu sasa zinatusaidia
binuru.
Huyu msee alikuwa anapata nyingi insha.
wapi bro?
Inakusaidia wapi ukienda, like just
Na nilikuwanga tu keen kwa darasa.
I know, lakini pia insha ni kama ulikuwa
communicating in general? Ukienda kwa
Oh yeah.
unazigonga.
Uswahilini unapata watu wanaongea tu Uswahili.
Actually wewe onge hivyo.
Naongea Kizungu.
Kuna ile ni Binuru
Yeah. Binuru ni ukiambiwa
Binuru, yeah.
Sabalheli ama Sabalkeli
Hey!
sabalheri, unajibu binuru, yeah.
ni good night gani
Sabalheri.
Yeah, juu I think masalheri ni ndio ya asubuhi.
Like good night to you also. Yeah.
na Sabalkeri
Ni jibu.
I think hiyo ndio asubuhi.
na Sabalheli Hatalilo.
No. Hey. Na mimi kwa heri.
Alafu ni alasiri si ni 6 p.m. Ama ni 6 p.m. 6 p.m., si ndio? Alasiri.
Oh, mimi karibu niseme Alhamisi, nikakumbuka
Juu
Alasiri.
Alhamisi ndio Friday.
alfajiri ni asubuhi.
Alasiri ni afternoon. Alasiri ni afternoon.
Na
Oh.
Before noon ni asubuhi,
ni
Alfajiri.
alfajiri. Ah, kuna machweo kwanza.
machweo ndio hiyo, ndio ile ya jioni ama hiyo ndio ya asubuhi?
Machweo ni ile saa jioni wakati giza imeanza kuingia.
Don.
Asubuhi machweo.
Dawn, bas dawn.
Alafu jioni ni maji
Jichweo. Majaliwa.
kitu kama hiyo. Kuna?
Machweo si jioni.
It is what it is. Mi sijui.
Mimi hata mimi sijui fully.
Yani macheo, asubuhi sasa ndio dawn.
Yeah, asubuhi wakati jua linatua,
Asubuhi dawn.
Linatua.
jua linatua jioni.
Sikutua ni kuland. Yeah.
Linatua jioni, asubuhi jua lina nini?
Cheki, one thing is I feel like
Linapaa.
Linapaa. Yeah, because it's coming up. Yeah.
Kiswahili is one of the languages I feel like iko so wide ama iko so iko semaje iko too deep ama yeah that we understand si wenyewe
It's hard way. Yeah, ni deep msee. No.
Oh yeah.
hata si wenyewe speak up we
Na Kiswahili
Si tunajua tu hapa juu juu
don't really appreciate.
pia, do you know Kiswahili is a very romantic language?
juu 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 juu. Yeah. Kiswahili and like French would be the same WhatsApp group.
Yeah,
Oh yeah.
Sikia.
If we spoke Kiswahili vile inafaa.
kitu kama hiyo. And
Hey, ukiweza katiwa na mdemu wa Coast ama Wadama or something.
Oh yeah.
Ah, mpenzi.
Ah, nakwambia mwanangu.
cause iko na majina kuna vitu zingine unajua ni Kiswahili but you don't haujui in other vitu zingine, even other language hazina
Msee. You don't understand shit. Yeah.
Imagine dem anakuja anakwambia mwanangu, mingi kuona wanipa mawenge.
even your local.
Si ushaingia box na hata hujui kama ni kukuroga na kuroga.
Mind you. Hiyo bado ni ile like basic.
Msee. Eh.
Juu hao wanaweza kupiga Kiswahili ingine hapo mwenda.
Ah, mwanangu, mbona wanitania? We dem akwambie mbona unamtania?
Hey! Mimi nitamwambia mimi nimekuita nia.
Utafikiria.
Nikome nimekuchenjia.
Mimi nikakuita nia.
Mbona utafikiria nakwambia nini?
Nimekuchenjia.
Mbona unanitania?
Eh.
Mbona wanitania? Utafikiria nakwambia
I know, maze.
Mimi kwa nani?
nini?
Why are you making fun of me?
Mimi kwani nimemuita?
Eh.
Like,
No, me am I, why are you calling me nia bwana?
I know.
why are you making?
Ni wale Wakamba huendanga coast wanaambiwa aya njoo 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 tukale, anasema aya nyi twaleni, mimi nitatwala baadaye.
Njoo tukae.
Ah, kina Mohamed Wambua.
No. Nia si ni purpose.
Oh yeah, ni
Yeah.
Ama goal.
like what is the yeah, ni intent.
Nia intent.
Intent, there we go.
Una nia gani na mtoto wangu wa kike?
Ah, there we go. Kuna dem fulani najuanga African American anaitangwa Nia.
Si unataka tu kumpindua. Nia.
Ah, Nia is a good name though.
It's a very good pretty
Like, yeah.
Nia.
girl name, Nia.
Nia, intent, purpose.
Like yako na akona nia. Nia yako ni gani?
Hata jina Jasiri is one of the
The city is very strong.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
way we interpret it to like the Kenya, not the Swahili vibe
Brave.
Na pia
now.
Jasiri.
nafsi, nafsi.
Nafsi iko fiti pia.
Just
Naweza ita mtoto dem Nafsi mimi.
Yeah, nafsi iko sawa.
Nafsi is a beautiful name.
Au like watu wa Coast huko na majina zingine hapo.
Oh yeah. Lakini mnakumbuka Fatuma mchafu?
Si ni kifagio. Ama sisi kifagio.
Yeah, nakumbuka.
Si Fatuma chafu ni kifagio ama?
Ndio hiyo. But leo tumepeleka watu class nayo.
Before uanze. La, leo imebidi.
But msee, mi feel vibaya for watu huongea language moja, because do you know the joy in kuweza kuchanganya languages that naweza mix Kizungu na Kiswahili, na pia
Kuna watu kasi bado tumefail bado. Yeah.
Yes.
out of those ni create words zingine sasa Sheng, na nachanganya zote pamoja.
Yeah. Unajua Sheng ni Kisapere pia, Kiluo, ki everything.
Watu, oh yeah, mi husema watu underrate kuwa Kenya, especially in terms of communication and how you can communicate with people. Juu ni rahisi sana manze, unaweza communicate na mtu yoyote whether anaongea nini.
Yeah. Yeah.
Hapa hivi by the way, kama hujui Kizungu kidogo,
Kihispaniola kitakusumbua.
uta nini, utagonga mwamba.
But then nilicheki Trump amesema wasee wote kigonyiwa madere wa trucks bana.
Truck.
Kizungu inafaa kuwa ni kama first, yani ni your fingertips hapa hivi.
Prime language ama.
Kwani wanasumbua kwa borders?
Ine ndio nashangaa lakini ni I think ni juu I think so.
Sikia. But why is it like, is it like ana target some specific group of people?
No, but I think pia it's their country, Kizungu is their language, so it be the same way ukienda Germany, yes, they might accommodate Kizungu yako, but for them ni Kijerumani.
Yeah. Yeah.
Ukienda Ufaransa ni the same, Ubelgiji ni the same.
But why can't you give somebody time? Because as much as anapiga mboka, still analania kizungu cause ako hapa.
Yeah.
Nchi ni yao.
Nchi ni yao though regardless. Ni juu just in case waende, unajua pia wewe ukipiga mboka and you, especially as a truck driver, you know you're interacting with different people. So you also have to know how to communicate with these other different people.
That's true.
Lazima ukuwe na ile like the trading language.
Kazi si breaks tu.
Hence why venye Swahili ili come into play. Sijui kulikuwa na watu wa kutrade.
Ndo Waarabu waweze kutrade na
Lazima ujue communication. So I think anajaribu kufanya hivyo ndio like kila mtu ndio at least I don't know whether ka ni respect ama ndio communication ikuwe fiti ndio watu ama saa zingine in his type of thing though anaweza kuwa ana target watu wengine.
Do you think truck drivers only ndio wako na hiyo language barrier thing?
sidhani.
No, tuseme ni yeye anadhani hivyo.
There might be some bias with that, but
Kuna venye anasema na sasa hivi venye nafikiria kaa yeye anaweza kuwa biased in some type of way. Hataki watu wengine wachukue hiyo job.
Not some type of way. If it's biased, it's biased. There's nothing like 50 half us biased ama half whatever nini.
Yes, now no, sijakataa. No, you can be biased on a lot of things though.
Oh yeah. But they
But hiyo story ya ma truck drivers pekee, why narrow it down to truck drivers?
No, nasema kama ni yao peke yao then he's definitely biased
yeah.
Thank you.
on that. No, sijakataa, but nasema, but also he brings up point here, if you want to like sell something or do something, you have to obviously understand each other in some type of way.
I mean, kama hiyo ndo
That is very
But
perspective ana approach nayo,
true.
cheki
Yeah.
then ni sawa.
pia on ndio still wana push for inaitwaje? There's this agenda ya, what do we call it, haki? Nimeshiki kuna agenda fulani hapa hivi where they want to accommodate everyone into the system. Ikwe you don't, it doesn't matter like where you come from ama the language and whatever you speak and stuff.
Yeah. Yeah.
Then why is it inafika place fulani unaanza bado kuwa selective in a way that
No, na understand hivyo. Mi nakwambia like in order to survive, sasa tuseme wakikudump place and you're supposed to survive. Imagine ungekuwa unaongea hiyo language. Mi semi kuna obviously the oppressive part.
maze chances za kuja ku
But ni hiyo tu like hiyo part ya communication kuna venye like also obviously pia communication nayo lazima ikuwe ina make sense.
So niko na swali.
Like you have to know how to communicate amongst each other.
Mark, why point yako ni nini?
Oh yeah.
What do you think about this story ya truck drivers?
I mean, personally, yeah, I also see like where you're coming from when you talk about Trump.
No, I see that for sure.
Like just making it like it's your country and you know he's the one who's gonna make decisions now. Is everybody gonna agree with it? No, but that's the work of the president, making the toughest decisions. So,
Does it mean you have to agree to all?
yep, I mean, I'm not saying I agree to everything that he's doing, but in this specific topic, opinion yangu personally, I don't think it's the best idea to put out.
Now, what's your opinion? Mi niambie story ya
Lakini naona mbona, because it could also like break down on even immigration as well. Because unapata mtu amevuka border, kwa truck driver anamwambia uingie kwa gari yangu, endeshe hii hadi pale hivyo whatever, akikuuliza kitu ndio hii ID yangu, waambie unaelewa nini Spanish. Hii story rahisi sana, mtu ashaingia ndani.
Oh yeah.
And that's literally like, I mean, I guess people have to find whatever means they can to just feed their families or whatever.
Yeah. No, I get that.
I understand that.
Yeah.
But also, you don't be mad when this country is protecting their borders and whatever.
Oh yeah.
But also for that specific one, I mean, you're in America.
You have to start speaking English at some point.
Lazima uongee kidogo at least.
Oh yeah.
Msee, huwezi jipata kama uko Russia, msee, si utakufa.
So it's like an unspoken rule.
Oh yeah. Niwaulize,
Let's say I target some, because I feel like kama hiyo kizungu specifically, I target some people, maybe probably.
I think truck drivers wengi ni immigrants.
Let me just say immigrants, and mostly anacover wase wa border kutoka from the south, I think more.
Yeah, most time, yeah. Yeah, ni south, ni south.
So but inapatanga wase wengine off guard sasa
Yes, yeah.
Oh yeah.
wenyewe who really genuinely wako hapa hivi kupiga ama they legally around na wanatafuta mboka, but now they can't do it 'cause kizungu imekuwa bit mbadala.
Mboka tu.
Oh yeah.
But anyway, it's okay, I understand.
So do you guys think for Africans especially, like tuseme kaa Kenya mahali kila mtu ongea Kiswahili, do you think tunafaa kufanya kaa kitu France, Germany, I mean European countries, Russia, China, vitu wao hufanya that hata school system zao wao teach in their own languages, na hata wakimaliza shule wanaabsorbiwa into their systems mahali kila mtu anaongea tu hiyo language?
Yeah. Language yao, yeah.
And ama system zetu watu wetu wamekula pesa sana that hatuwezi set systems kama hizo? Because unajua msee, tukigrow tulikuwa tunachekelea Tanzania ati wao soma mpaka chemistry na Kiswahili, but actually that's them, that's their thing.
AMC, that's smart as hell. That's insane.
Na hivyo ndo wanafaa kuabsorbiwa kwa system pia, because msee, at the end of the day, kama nimefunzwa engineering na Kizungu na labda hata inanipea kizungumkuti sielewi juu si lugha ya mama, si kitu nimezoea, na Kiswahili naweza shika na nipige hiyo mboka, msee, why not?
Lakini bro, let's be honest. Hadi chemistry.
Msee, no.
Buda, si China wao funzwa chem na Kichinese?
No. Sindio, yeah. No, you have to think about, yeah, if you probably learn
Buda, unafunzwa in your language, what you understand best.
I mean, mi sina shida nayo ndio, lakini
it better.
By the way,
hey, hiyo nayo mi hiyo utakuwa na stress zingine.
umeiona hisabati ya TZ bana? Gawa, ingiza,
Hisabati gawa,
Yeah, that means they have more words in their language.
zidisha, zungusha,
Bro, chemistry.
Sindio.
yeah.
sindio? Si ni kemia?
Buda, kemia,
Unachukua kemikali ya nini?
Venye gold inaitwa
phosphate.
Sasa osmosis ni nini?
na Kiswahili ni?
Osmosis. Sasa si watatuambia.
Iko by the as I said, by the
Sijui, si kuna jina.
Osimosi.
Ah, no, si lazima ikuwe the same.
Kiswahili is so deep that ina cover you, lazima you can
Ina cover everything, msee.
Si unajua tu, we just know the
have a word for Kiswahili in anything.
Yeah.
basics for communication,
Yeah.
Walai.
that's all we know,
That's all we know right now,
Buda, Swahili is
na yenye tulisoma shule kidogo.
msee. Yeah.
too deep than you think, my brother.
Kuna Kiswahili ingine iko huku nje hata huwezi elewa shit.
Yeah, I mean, it would be a good thing for that to start right now with other schools.
'Cause kati
Like in sasa now itakuwa a whole reset. It's gonna be a big reset.
Haitakuwa reset, itakuwa tu addition of a language.
Yeah, ni vile
Itakuwa reset pia, bro. Imagine the influence that English has had.
Not really.
English is do trade as well, bro. Trade,
buda, wa
Yeah.
nini, workforce,
Chinese wana trade na Kichinese. Siku hizi kuna
Sindio?
everything.
translation documents, every document is
Msee, I think like haitakuwa
Yeah, but with the
translated to whatever language you want
ngumu vile.
workforce, do you know we have a big advantage, especially as Kenyans, that we don't have that bias, like we're too much in Swahili, too much in this, too much in that.
it in.
Yeah.
Our country is very like biased, not biased, diverse, with a lot of tribes. So unapata pia Swahili bado tunapata heshima yake, hii ni home tribe.
No, hiyo heshima nayo lazima
Lakini nao
Yeah, in terms of
ipate.
Kiswahili,
Yeah,
communication, but anything
yeah, nayo
communication wise, yeah.
else Swahili does not apply,
Kizungu nayo unapata ukienda bia zingine, it's easier for you to express yourself, communicate yourself.
Si ndio?
So,
because hiyo ni kitu ulifunzwa na Kizungu. Don't forget, is a colonial language.
Karibu niseme tulikoloniziwa na hiyo language.
Hiyo si lugha yetu. I mean, Kiswahili pia to some part was because of the influence of the Arab traders, but of course hatuwezi rudi to our language zetu za nyumbani because tunakata than communication between people.
Trade, yeah. Yeah.
yeah.
But as a country, I think kitu kama Kiswahili, I think it's Kiswahili cuts across the board.
Swahili, English, they are both very
And you know what baffles me?
yeah.
what?
Tulikuwa tunaambiwa kuna kuongea Kiswahili shule.
Manze, unapigwa ile monto, ile block fulani imeambiwa sijui I
Yeah, no, Kiswahili ilikuwa Friday peke yake. Am I catching his
'Cause na pia I feel like
spoke
Ama Swahili speaker.
by the way, kwambie
I'm a Swahili speaker,
Yeah.
kizungu was easy to learn than Swahili, 'cause maze all the units mnasoma kaa sita ni kizungu mnafundishwanga. Swahili used to come once in a while.
but zingekuwa zote in Kiswahili, zingekuwa zote in Kiswahili, Kiswahili would have been easier.
Ungezisoma the same way.
Ndio nasema, why were they against us speaking Swahili in school then?
I feel like, yeah. Ai, ukoloni nayo umesahau venye kuliendanga, msee.
No, ukoloni, that's the colonialists wanted us to learn their language so that we can understand
No.
No, si hivyo ndo waliacha.
the rules they're giving us, vitu wanatuambia.
Si waliacha hiyo structure.
Even after
Sheesh.
Waliacha hiyo structure,
Si ni ukweli?
That's a cold one.
msee.
That's a cold one.
Waliacha hiyo structure.
Yeah, but na sisi ni nani tukaendelea tu kufuata because waliacha pia wametuweka in situations zenye tunawahitaji.
Sinaona? Yeah.
And by the way, Kenya, we have two national languages, Swahili and Kizungu.
English.
But mostly, I feel like we don't give that much, because even in courts, people can litigate in Swahili.
Swahili. Yes, ndio.
Yeah. Unafaa kujua, actually, for you to be like to qualify practice, like ama qualify ku
Yeah.
Kukuwa lawyer.
Kufanya lawyer ama to do law, whatever, to do law, I mean.
Yeah.
Swahili and Kizungu is one of the qualification like upate like.
Top.
But now I really wonder mbona ikifikanga time now when it comes to practice we really never Kiswahili mazee inakuwa like you can't, wezi piga mdomo wa Kiswahili like
Oye, hata ukienda shule hamtumii Kiswahili. Lakini tunakuita
Hata ukienda coast.
now you
wakili.
Na ukienda coast.
can, but people don't hawaja embrace that spirit, yeah, like we can do this in Swahili kama, 'cause most of the Kenyans wengi ni this, wanasikiza Kiswahili by the
Yeah.
But they court hearing.
most everybody, like most of Kenya, hakuna msee hata ikuwe ni Masai mgani, Kiswahili mtabonga
Yeah,
Oh yeah.
naye, you understand?
Kiswahili nao mtabonga.
Can you imagine how easy it could have been if we gave it the first, hata hii civic education msee yenye people really need to get, like wanafaa kujua vitu mingi, inafaa kuwa Kiswahili.
Tungeipa kipaumbele. Inafaa kwa Kiswahili.
Hata katiba, I feel like people should have it in a Kiswahili
Yeah.
Unapatiwa na Kiswahili, yeah.
version.
Yeah.
So
Msee, we huku enjoy vitimbi ukigrow?
yeah, we enjoyed
Me, I did that shit.
Like ilikuwa court setting like ya Kiswahili, unapata hiyo maneno, karani anafanya hivi, wakili anafanya hivi,
because it was you can
Ilikuwa mzee Ole
yeah.
mshukiwa
Kajwang.
So hata unaenda OC somewhere, hata machart ziko pale juu ni Kizungu tu,
anahukumiwa kifungo cha miaka ngapi.
Yeah.
malaria, sijui nini and stuff.
Oh yeah.
You don't really, people don't understand, msaelewi. Imagine mmepewa sheria, vitu fulani, they taking advantage of you, but you can't read them, you can't interpret.
Yeah.
Yeah.
Kipande unapewa imeandikwa Kizungu, mbona usipeane kipande imeandikwa ama
Kiswahili.
No, yeah, no, yeah, that makes sense, yeah.
Kiswahili ama something, just these simple documents.
They definitely changed that.
Oh yeah.
They definitely changed that.
Yeah, of course najua inaitwanga Jamhuri ya Kenya sijui nini and stuff, ama what do you mean?
Yeah, they definitely changed that.
But si bado imeandikwa Republic of
That's a health violation.
Yeah, but then what I mean, it's okay, but the point is
It's a standard, basically. You huwezi fanya hivyo.
But you can still have two of them at least.
oh, inasema both
But
Yeah, they have
Jamhuri ya Kenya na
both.
yeah.
Republic of Kenya.
Yeah, but
wanakuwa na mbili, wanakuwa na Kiswahili na Kizungu.
Okay, I was about to be like, lazima ikuwe zote mbili basi.
Yeah, wameandika both.
lakini point is most of those governments, like hiyo Kiswahili inafaa kuwa
Of course, yeah.
But ikifika ni kuongea ni Kizungu mostly, hata kwa maofisi nini, hata
Yeah.
What do you mean?
parliament ni watu wachache sana hutetea constituency zao na Kiswahili.
Ndio nasema watu wengi actually, kuna watu wako parliament hawezi ongea sababu wanajua kujiexpress in Swahili, but
Why isn't it? Yeah.
Yeah.
they can't speak Kizungu because wanaogopa sasa ku debate in parliament.
Yeah, that's true.
It's so something yenye wasee wanafaa,
Si ndio maana mlikuwa mnafanya hata debate, mlikuwa mnapiga za Kiswahili na za Kizungu.
Like za Kizungu, yeah, that's true.
yeah,
Pesa ni mbaya kuliko shule, shule ni mzuri kuliko pesa.
ama Kiswahili na Kizungu.
Musivute bangi.
Wakiingia Kiswahili yao utajua hiyo degree wako nayo, wamepata mboka nayo.
Kiswahili mufti. Anakuambia huu mjumbe wa upande wa
Wa fabricated.
I mean, hata sahii wenye wanabonga Kizungu bado degree yao
Wanasema huu mjumbe wa
By the way, mi
makes sense.
wapi ako na
ushangaa ma watu wa ma MPs wanakuanga parliament nini, simple things, ama those whatever, you just push for simple things kama hizi, like watu wengi, let look at the majority,
yeah.
Yeah.
they are Swahili speaking nation, say, ama hata
Yeah.
Majority covers.
Sheng sahi imeishi kama youth wengi and stuff. That's something
But Sheng ni ngumu kunini because it's something that's always evolving.
Growing, yeah.
keeps evolving. Sa at some point maybe itaifika place yenye inaweza wase wa settle on some words, jue sasa hii
Swahili, yes, kuna
Siku tushafika, I think. Kuna words zingine hazita change.
zenye zitachange.
buda, we ndo umefika juu uko hapa mtaani, vitu watu
Shimbi tingi inakaa mbio.
No, najua, lakini kuna zile words pia utatumia uko like, obviously I know what this means.
wanaongea. Of course kuna zile, because at the end of the day you maintain Kiswahili na Kizungu.
Nisisema Sheng haitai acha kuevolve.
Yeah.
Sijasema hivyo. Nimesema kuna zile words zikisha mean a certain thing, like hata ukisema to whoever, si ndio?
Like meaning haita hii change, ni vile watapata word ingine ya kuita hiyo kitu.
Ya kuitumia, yeah.
Sasa wewe ukitumia hiyo meaning yako ya kitambo, Kizungu msee, the language does not change.
Si ni kaa tu Kizungu.
Slang, you evolve.
But Kizungu pia you can use a certain, ni kama synonym tu, if you think about it.
Yeah, synonym, but hizo ni part, it's part of the language.
You can use a synonym in a different sentence to mean the same thing.
Yeah, but hizo vitu, they're part of the language.
Si ndio?
Sheng ni mawords watu create every now and then for something different.
Si ndio? And that word means the same thing as
Kizungu watu waendangi wakicreate a new word for something. It doesn't happen.
what is a synonym then basi? It's not a new word
See,
Synonym ni what?
that's created. It was already created.
No, but za Sheng ni watu who create maneno.
Buda,
Kwani hizo words
so Mose, let me try to
synonym
haziku
explain.
No, Sheng watu who create
ni majina
Let me try to
words.
No, sijakataa hivyo.
synonyms are words that have the same meaning.
no, let me try to explain what both of you are meaning.
No.
Najua kitu anasema.
No, what both of you meaning.
It's the same
Unasema, you're saying synonym. Synonym is basically
something that means
Majina
something that is named different but means the same. Basically, it's the same thing.
yes. It was also named by somebody.
Yeah, I guess, but
Si ndio?
But sasa
Buddha, wait a
no.
hizo msee,
minute.
Sasa synonym ni mtu mmoja aliname hizo vitu zote zikamaanisha
Buddha.
but hii ndo kitu
No, ni
the same thing.
nakushow.
What's a synonym?
synonym. Ni
Sikatai.
Synonym is something, a word that can mean something else.
synonym.
Yes, but sikatai maneno ya synonym. Kitu nakwambia ni
Hey, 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 hey.
Why?
all these words are in the English language and they are accepted and they are part of the language.
Yes.
Sheng si eti kuna words zenye ziko kwa hii language na ni hizo zinatumika kumean vitu
Tafadhali, kwanza definition ya
No.
tofauti.
synonym tafadhali.
Sikia.
Ni nini basi?
Ni nini?
Synonym.
Two words that mean
Si amekuwa hapa akieleza the same thing.
The same thing.
Yes,
the same thing, yeah. Oh, ulisema nini before?
Si ndio? Si words that mean the same thing.
sivyo ndo alikuwa anasema.
Okay.
Kwa ulisikia?
But sasa kitu nakushow msee, kitu nakushow, hizi words mbili that are meaning the same thing, tukisema kwa
Basi mimi nilisikia zangu basi.
Yeah.
Kizungu synonym, the words,
Lakini synonym tu si words mbili tu. Mjuange tu hivyo.
yes, they can be multiple, but
Nikamwambia hata
Yeah.
ni hizi words ziko in the English language.
300.
Si eti tukikaakaa tunakamingi up na word ingine ya Kizungu ya kumaanisha hiyo.
Yes. No.
But sasa Sheng, every once in a while we come up with a new word that can mean hiyo kitu bado.
Okay. Yes, I am not disagreeing. Hiyo niko sawa. Mi niko nasema English has evolved to a point where they've built up all these words to mean something. Sheng is evolving, tunaeka tu manini chini.
Yeah, so unasema Sheng ni language ina grow, it's still in the developmental stages.
You get ina evolve, yes. Lakini hizi words bado zina, they still mean like tuna evolve to na different like meanings.
They're still around the similar things that are
So but
Yeah.
existing already.
No, we're giving the same.
sasa unajua na Kizungu hakuna words okay, kuna zile words tuliacha kutumia because ya meanings, kama
They are old. Zimezeeka.
usually inakuanga ni juu ya meaning, like ka vile maneno ka retard nini,
In a shed to skin. Just shed to skin.
Yeah.
yeah, hizo.
Yeah, it does.
But saa Sheng ni ile watu tu, we kama unasemanga 50 bado ni finje,
Bro.
Yeah.
we hiyo ni mambo ya kitambo, hakuna
No.
Kiatu.
mtasikizana.
Kiatu.
Ni nini?
Njumu.
Njumu, ndula,
Si ndio njumu.
Ndula.
Si ndio?
yeah.
Sasa ni nini?
They all mean the same thing.
Gwanda.
But sa
Si unaona?
Gwanda.
gwanda kwanza ni ya kitambo.
Gwanda thing has the what to do with
Si you see Gwanda si bado ni hiyo si
Gwanda ni nini kwanza?
Gwanda ni viatu.
Sheng?
viatu, magwanda.
Ah?
Nini
Yeah, gwanda.
Hiyo nao sisikia.
basi ni nini kasi Sheng?
Gwanda ni viatu.
Ni Sheng.
For real.
Alafu
Lakini sasa
Kitambo ilikuwa maybe masahara,
sinaona.
Masaunya.
Masaunya naona.
masaunya.
Like to me bado like tuko the same, we mean the same thing.
Masandula.
Ni lile moja ilichukua forever.
Yeah.
Yeah.
You know how old English is compared to how Sheng is?
Actually generations pia.
Sheng is generational.
Of course, of course, but sasa
Si ndio na it still grows. Kwani English si generational basi?
sahii English unajua haiongezi maneno sana, ni kidogo tu, inaongezanga tu kidogo.
English ya Shakespeare na
But then
English haongezeki
English ya
nakumbuka ile ya kitambo
mob.
si ndio juu imefika at that
Thou.
eti
point.
No, it's because English is regulated.
Masa amenikanja ama
So Sheng is not.
I think uelewi kitu namaanisha kusema
ame
It's like, no, mi nasema regulation.
msi.
Like English, yes, naelewa, lakini
Yeah, like hatuwezi ongeza tu maneno.
Sijakataa.
English is not regulated.
Najua juu imefika at a certain point. This is the worldwide language.
So we can create a word, tuseme kaa leo meza pia tunaweza ita zema na tuiweke kwa English, but kwa Sheng unaweza.
No, hawezi. Because hiyo nayo hawezi. Because Sheng hajafika level ya English.
Alafu pia Sheng is different in different areas, unajua hivyo, because iko influence na native languages too.
Yes, nakwambia. Same thing as I feel like the same language can be in different,
English is influenced by what?
to agree aje Sheng is still
English.
sindio, but also like things that are revolve around English.
same, cheki Sheng bado inaendelea kudevelop. It's something on the develop. At some point they get to a point whereby unanimously itakujulikana kitu fulani ukisema tu ndula ni kiatu tu, everybody unanimous.
Sasa now that's where I'm getting to.
Hata ukuwe na Sheng mpya ukuwe na ya kitambo, you guys can agree
Yeah. Hivyo ndo nasema.
So do you think itafika mahali Sheng iko kwa system?
this is what we, yeah, that one I believe.
I have a feeling tutafika hapo.
In Nairobi, in Kenya, at some
Yeah, I have a feeling tutafika hapo.
Watufunze
point
It's already
badhe unachukua hii burungo.
lazima,
adopted.
I have a feeling itafika hapo.
It's already adopted.
lazima, lazima, lazima,
Yeah, I can
Walikuwa
lazima.
see that for sure.
natulisha Sheng tukiwa toi ati Shujaz.
Yeah.
Mi nataka kuona Sheng kwa parliament.
Si unaona?
Si ndio hiyo sasa?
We mse wa Kibera, uko na utiaji na bezi yako hujaseti ya watu macho.
No, wacha hata Sheng.
But hey,
Si nani, si ule.
Like, oya Mr.
Bora you deliver the point.
Speaker.
Yeah, as long as the point makes sense.
Unajua
Yeah.
hivyo ndo parliament hukuongea.
communication at the end of the day ndio nakwambia
Si ndio?
Wanakupima to your face.
cheki wakisema ni aje this thing can be ikwe legally recognized ama
Unapima.
Yeah.
waseme ni aje ikwe adopted na ikwe natumika pale. Kuna wale ma MCA tuko nao ama kuna ma MP tuko nao who really are good in because most of these leaders wanakama hapa mbele ni wa youngsters wenye wanaelewa shimbi thing na whatever.
They are with that. Yeah. Yeah.
So if those guys come watajua kujiexpress na at that point Sheng watakuwa na bonga ni maybe even hata watu wakubwa wanaelewanga hii Sheng, they can wanaweza understand what these guys say and
Yeah. That will pull the nini. Yeah.
Oh yeah.
stuff. So
Kwa hizo ma languages, mnakumbuka zile language mlikuwa mnapiga mtaani kivyenu kama siblings zenye wazae hawezi elewa?
yeah, mko
Ni maneno tu zenu mnapiga, nyinyi mnaelewana vitu mnasema
Yeah. Yeah.
yeah.
na mnatengenezanga tu maneno tu mpya kila time.
Yeah.
Yeah, lazima mtengeneze.
I think to me that's how language grew.
Oh yeah.
Even though language ilienda tu kugrow up or like
Buda, si tukigrow Kitu watu walikuwa na habit ya kufanya ni ya kuname kaa wale maanti maankule, kaa kuna yule anti alikuwa mtiaji, ma nicknames.
Mlikuwa Ati ma nicknames ama nini? Ah, hiyo nayo inakuwa common tu.
Kuna mwenye alikuwa anaitwa BBC.
Kwa nini?
Juu alikuwa anapenda kutangaza sana.
Si unamwanika bana.
Nilikuwa hivi karibu ni guess kitu ingine. Wacha tu.
Any glory. Hata mi
Niko like BBC.
But sasa kitu ilihappenigi, alikujanga
Wewe
Ai,
unafaa
kujua nani alimpea hiyo
yeye.
uombewe.
jina. Alikujanga kujua nani alimpea hiyo jina.
Ni wewe.
Ah, ilikuwa kuzo wangu.
Oh, karibu nishangae BBC kweli.
Oh yeah.
Kuzako mgani?
Kuzo wangu big dem.
Sema nani?
Ah, siwezi, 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 siwezi.
Haizi sema, atachoma.
Sasa hapo nitakuwa nimechoma.
No, kuna nickname fulani kama anti yako ama uncle yako ajui kupika, unasema ah, ule.
Ah.
Sasa ndo mtamuita chef. Unajua sasa hii ita make sense. Jitamchocha lakini nyinyi mnamaanisha kitu
Oh,
Chef, chef.
mnamaanisha. Chef, ah,
oh, shame.
Mpishi.
mpishi.
Na chakula ni tomato paste tu.
Can you imagine?
But they watu wanapika chakula ya red wewe. Sijui nani aliambia watu chakula
Bebe, mara
Chef.
nyama kwanza ni tomato paste.
si mtaani masizi yangu na brother yangu tulikuwa na some of the maneno tulikuwa tunaongea wazazi hawezi elewa kama story ya do, especially kama maybe do pocket money, wase unasikia unapewa nini, eti nini, unasema ulizo umepewa ngapi, unasema
Ah, si ndio? Mhm.
Umekanjwa ngapi?
kitu kama hiyo, alafu sasa nakwambia nini fulani hivi, unajua hii ni ngapi?
Eh.
Alafu sasa mzazi elewi, lakini mnaelewana
Yeah.
Wanajua, eh.
kabisa.
Ah.
Mazee hizo mzazi anawasikiza tu hivi, aelewi vitu ajui kitu mnaongea.
Ajui vitu mnasema.
Na hapo ndio tunaelekea. Watoto wetu watakuja washangae form.
Crazy man.
Oh, yeah, si kwanza tulikuwa tunageuza
Nadhani si tulikuwa smarter.
Si that tulikuwa smart, tutakuja kuoutsmartiwa.
maneno msee.
Kwanza hii generation inakuja.
Already sahi these guys probably,
Ai, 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 ai.
Oh yeah. Hawa wase watakuwa
well,
Hawa wasee watakuwa smart.
smarter than sisi, especially because of technology. As much as tulikuwa tunajiona sidhani wazae wetu walikuwa wajanja kwa wazae wao because hakukuwa na too much change.
Yeah.
Sahii in this like the 20th and 21st century, vile vitu zimechange msee.
Buda, every generation wacha
There was a
Massive.
kwambie kunayo iko
change but not as big.
Not this massive.
nayo iko
Kulikuwa na change.
Change ilikuwa
kulikuwa na change, walikuwa nayo.
Haikuwa this massive though.
but see, not this massive.
Lakini not this massive though, yeah.
It's been progressive. Every generation now wamekuwa na change now. They have seen things
But saa hii yetu imekuwa ni kaa
Si
differently.
jump.
yetu imekuwa big msee.
Okay, you guys feel like ni bigi and
It's a jump. Msee,
Msee, I'll use
you yet to you
technology changed
one thing.
It's very big
everything.
yet to
though, it's very big.
Umeona venye simu imeenda kutoka simu hadi
you yet to you yet to msee, patia 10 years from now, 15.
Yeah, of course, because pia kuna, of course vitu zitaendelea kuchange.
you panda kuna part itakuwa nini stagnant.
Kwanza nyi watakuwa wanaona mkufanya kitu yote, wanashangaa vile mlikuwa mnatoka hapa hadi kutoka eti mnatoka eti kutoka US hadi Kenya mnachukua 16 hours ama 18 hours.
Hatukufanya kitu yote, si ndio tunapatia technology.
Ni ngapi? 14 hours.
Here's the thing, unajua actually we went backwards. Kuna ndege ilikuwa inaitwa Concorde. Ilikuwa inatoka
Ah, ile nayo ilikuwa
kutoka New York to Europe 3.5 4 hours.
najua. Yeah, but
But the sound barrier,
Oh yeah, but hizo nini
it was
si unaona kuna pale tulipick in some point of technology, but haikuwa ina make sense.
waliachanga kunini. Yeah.
So kuna some technologies tumefika limit. Sahi we are more worried about saving, but we have
Now tuta advance with time.
So don't you think kuna time itafika mse unafika probably maybe kutoka hapa hadi Kenya maybe probably unachukua like 4 hours peke yake?
to worry about saving the earth. You technically can ukitumia Concorde. Kaa tunafika Kenya na 11 hours na hiyo ni ya New York.
Sasa nakwambia.
Oh, by the way, kuna watu niliona, I think ilikuwa Australia. So tukiongelea hiyo mambo ya technology, so kuna hizi suicide pods. So wameamua, they are a couple, they are an old couple, wameamua wataenda at the same time, wataingia kwa hizo stuff pamoja.
Wait, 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 what?
Yeah, hiyo kitu imeanza kuhappen Europe, hizo assisted euthanasia.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo couple walikuwa wanaonyesha wali sign up wao, time yao wataamua wakati wanataka kuenda waende peacefully, wajitoe.
The fact that euthanasia is a thing is crazy. Wataenda pamoja.
But the fun thing is most of the countries hapa nje naona zina nini zao zina wanajaribu ku allow most of the things zimekuwa restrict the rest of the world than hapa US, which I feel like inafaa kuwa more pro, ina advocate for some such things. Msee ana make decision ya ku take life yake and stuff is not a crime ama something. But now unapata some other countries wameaccept hizo stuff easily, but hapa hivi ni siasa tu.
Yeah.
Unapata kitu kidogo tu kama hii stories za abortion, it's been really a big issue hapa na pale, ama stress zingine and stuff.
Oh yeah.
Ama unapata, by the way, kuna countries zingine I feel like they are really, yani every now and then unasikia ma decisions zao wana make and stuff, cause kama history ya, anyway, it's a crazy, ni crazy idea ya kwenda kuingia kwa pod and like kujimada and stuff, but still
Story. Hii ya kukaa na shush. Kujimada. Hey, lakini what kind of paper have you signed? Surely.
No, ile unaona we badhe mali umeanza kuelekea sa imagine umeanza kunotice hata unasahau watu nini.
Si unaona tu
Sasa unaacha tu uende tu vile
But lazima mwende nyi wote wawili though.
umake your decision.
naturally kwenda.
That's a choice they made. Sijui nani ali-influence mwingine ama it's an open conversation they had.
Na maana nasema hiyo lazima ujichuzie tu kwenda tu naturally.
Because mimi there's no unanisikizia ati situishie we mwendwa.
Kwa malilo.
Wewe waigua nĩũgũthiĩ niĩ
By the way, jina Mwendo inamaanisha
Ile safari yako.
ndikũnyitĩte mpenzi.
nini?
Eh? Mwendwa,
Mwendwa.
Mpenzi.
mpenzi.
Oh.
Lakini si mwendwa.
Waigua nĩũgũthiĩ ndari wĩna
Mwenda.
No, unajua wendo ni
marũa. Wendo ni mapenzi.
Mwendo ni love.
mapenzi.
Yeah, love more mpenzi, yeah.
I thought mwenda ni kuishia.
Mwende muthie.
Yeah, kuna
Thie enda.
dhie ni kwenda, yeah.
Enda.
Mwendwa.
Mwendo ni mpenzi.
Todhie. Todhie.
Mwendwa ni mpenzi. Tudhie, tumalizie.
Tothie ni tuende.
Oka.
Kuja hapa basi.
Come here. Haba gitanda, climb bed.
We. And on that note,
Anyways, ladies and gentlemen,
Hey guys.
that was a good one.
yo,
Tuonane next week. Don't forget,
Like,
subscribe
hit that
comment.
and share,
notification bell.
Nagonge hiyo
share, share, share.
Manze, tell a friend to tell a friend, and don't forget Jamhuri 31st tuko pale Hyde.
31st of May. Tupatane.
Tutafanya kitu pale hivo na mafans pia tunataka kuona kama 31st May pale hivo
Around what time?
Around 9 p.m.
uliitaje?
Inaitwa East
And
Wild Child.
Wild Child.
Wild Child.
Wild Child.
Yeah.
Wild Child.
Yes, live
We'll be there.
Wapi, wapi, wapi?
Tutafanya ka
in collaboration with DJ Calvin.
collabo.
Hiyo club yenyu iko wapi?
Iko Minneapolis.
Iko Minneapolis.
Siku gani?
Address. Itabidi tuweke tu hii folder tu.
31st
31st, yeah.
31st, which is a Saturday.
alafu 10 p.m. to
2 kama kawaida wasi.
At 10 p.m.
So for recording probably 9 p.m.
ilikuwa from 9 from
Ukishow up 9 p.m. utatupata pale hivo.
Yeah, you could show up earlier.
Oh yeah, show up early so you can join the podcast.
Kuja pregame. Kuja pregame na sisi.
Come pre-game.
Yeah, come pregame with us.
Actually, it's basically a pre-game.
We're going to be here early.
Yeah, we're
It is a pregame.
Yeah.
gonna record a pre-game with you guys. So definitely we'll have some fans on the set.
Yeah.
Yeah.
Come say hi. Tell a friend, tell a friend mwenye haja subscribe apige subscription.
Manze.
Come, come,
At
All right.
come.
Ma-Foreign Podcast.
Yeah, link up my falling.
Peace.